Watu wamenisumbua wakiniuliza ni sukari kiasi gani mwanaume anapaswa kuwekwa ili akuwe sugar daddy.
Nakwambia ni bebute kinji.
Bepte kenji.
Bebute kinji.
Sasa ukiwa mwanaume na unataka kuwa sugar daddy, enda kwa madaktari, waambie wakumwagilie,
Enda kwa madaktari. Wakuweke, wakudunge sindano.
Si kundunga sindano, si kundunga sindano ya sukari, ni wakumwagie madaktari wakumwagie sukari ya
Wakudunge sindano ya sukari. Wakuweke sukari ndani yako. Bebute kinji.
50 kg.
Si 50, bebute kenji.
Bebute, oh, ni bebute, si 50. Usiseme 50, 50 hiyo ni lugha ya wasungu. Sisi ni bebute, yaani bebute. Si useme 50 kg ama 50, yaani 50.
50 kilo.
Alafu ukiwa mwanamke na unataka kuwa sugar mami, sugar mami, unapaswa kuwekwa sukari kiasi gani?
Mimi ninaona kama ni 20 kg.
Of course yes. Sasa wewe kama wewe ni mwanamke na unataka kukua sugar mami,
Fanya hivyo hivyo. Fanya hivyo hivyo, kimbia kwa dokta.
enda kwa daktari, mwambie akuweke sukari, akumwagie, yani daktari akumwagie.
Akumwagie sukari. Mwambie akumwagie sukari.
Kama wewe ni mwanamke, kama wewe ni mwanamke, ambia daktari akumwagie. Daktari akumwagie yani sukari 50, si 50 bwana, 50 ni wanaume.
Mpaka ikufunikie.
Akumwagie, akumwagie 20 kg.
Mirongo ile kili kenji.
20 kg hiyo ni ya woman.